Katika kumcha Mungu, wachaji wa Mungu, ndugu zangu, tunahitaji kumtukuza Mungu, kumcha Mungu tukiwa katika maisha ya utakatifu. Neno la Mungu linasema, wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Utakatifu katika kumcha na mcha Mungu, tumejitenga na uchafu wa aina yote, tumejitakasa roho zetu, nafsi zetu, dhamiri zetu, miili yetu. Na tunapokuwa sasa tumejitakasa namna hiyo, ndipo tunamcha Mungu. Mungu tunamcha katika utakatifu. Nimeshasema Mungu ni mtakatifu, na kama ni mtakatifu anahitaji hata wachaji wake wanaomcha yeye, wanaomwabudu yeye. Mungu huyu tunamcha katika utakatifu, katika maisha tukiwa tuko watakatifu, tumevaa vazi la utakatifu, tumetakaswa miili yetu, tumetakaswa roho zetu, tumetakaswa nafsi zetu, tumetakaswa ndugu zetu, dhamiri zetu. Dhamiri zetu ni safi. Paulo anasema, nikijitahidi dhamiri yangu ikiwa safi mbele ya Mungu na mbele ya watu wote, dhamiri yangu ikiwa safi. Paulo anasema hivyo, ninajitahidi dhamiri yangu iwe safi mbele ya Mungu ninapomcha, lakini pia si mbele ya Mungu tu, dhamiri yangu iwe safi hata mbele ya watu ambao wananizunguka.